Rapa na mjasiriamali wa Marekani Rick Ross ameanza safari ya ajabu ya kupanda mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Jitihada hii inakuja mara baada ya mabadiliko yake kuvutia kupitia safari ya kujitolea kupunguza uzito. Rick Ross amekuwa akifanya kazi kwa bidii ili kupata sura ya tukio hili lenye changamoto. Alitangaza mipango yake ya kupanda mlima Kilimanjaro mapema mwaka 2024, akisisitiza dhamira yake ya kuwa katika sura bora ya maisha yake kwa safari hiyo. Pamoja na mkufunzi wake, Ross atafanya safari hii katika mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania. Anawahakikishia mashabiki zake kwa ucheshi ya kwamba yuko tayari kwa hali yoyote itakavyokuwa, lazima apande mlima Kilimanjaro mwaka 2024. Na je, unataka kujua kwa nini Rick Ross amekuwa akijiandaa kwa safari hii fupi ya mwaka 2024? Kumbuka ya kwamba alipata mabadiliko makubwa kwa uchanganyaji wa shughuli za kimwili na marekebisho ya chakula, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya nguvu ili kujenga misuli. Safari hii inachochewa na masuala ya afya, ikiwa ni pamoja na mshtuko ya kimwili mikuu ya mwaka 2011 ambayo ilihusishwa na uchovu, ukosefu wa usingizi na maisha yasiyofaa. Akiwa amedhamiria kudhibiti ustawi wake, Ross alianza safari ya kupunguza uzito, akipunguza uzito mkubwa na kuandika maendeleo yake ili kuwatia moyo wengine. Sasa kitu cha msingi ambacho unatakiwa kujiuliza ya kwamba kwa nini Rick Ross anaipenda sana Tanzania. Rick Ross yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na socialite na mwanamitindo kutoka Tanzania Hamisa Mobetto, ambaye pia anajulikana kama mpenzi wa zamani na baby mama wa mwimbaji wa Tanzania. Hapa nazungumzia Diamond Platnumz Simba. Ufichuzi huu ulikuja wakati wa kipindi cha moja kwa moja cha Instagram ambapo wanandoa hawa walijadili EP mpya ya Mobetto na kutangamana na mashabiki. Na kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawana uhakika nacho ya kwamba je, Rick Ross amechumbiana Hamisa Mobetto ama wako kweli katika relation ambayo ipo serious. Sasa ngoja nikusanue. Uhusiano wa Rick Ross na Hamisa Mobetto ulibadilika kutoka kuwa marafiki wazuri hadi kuwa wapenzi zaidi. Hapo awali pande zote mbili zilikanusha ushiriki wowote wa kimapenzi, wakisisitiza kuwa walikuwa marafiki tu. Walakini mkutano wao wa huko Dubai mnamo mwaka 2021 ulidokeza uhusiano wao wa kina, kwani walionekana wakistahereshana. Ross katika mahojiano alikiri kuwa karibu na Mobetto, lakini alimwachia maelezo ya asili ya uhusiano wao huku akimsifia kuwa ni mrembo na mjasiriamali aliyefanikiwa. Alionyesha nia yake ya kumuunga mkono katika kiwango kinachofuata katika taaluma yake. Uhusiano huo ulithibitishwa wakati wa kipindi chao cha moja kwa moja cha Instagram ambapo Rick Ross alijibu kwa uthabiti swala la shabiki kuhusu hali yao ya uchumba akisema, "Ndio, ni wangu." Uthibitisho huu ulikuwa wakati muhimu, haswa ukizingatia uvumi na uvumi ambao ulikuwa umezungumza uhusiano wao kwa miezi. Yes, of course, it is what it is and that is how I sign out your boy right here, Jecha Swahili. Unaweza kunipata hivyo katika ukurasa wangu wa kijamii kama vile Instagram as Jecha Swahili. Pia usisahau kutembelea katika channel yetu ya YouTube ambayo unaitazama hivi sasa kwa kulike na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu pale ambapo tunaziachia. Pia usisahau kwenda katika ukurasa wetu wa kijamii kama vile Instagram. Utatupata vizuri huko kwa taarifa zaidi. Bwana, stay tuned for more content coming away. Holla at your boy. See you next time. Bye bye.